Salatu jamaa, swala ya jamaa. Shekhe anasema salatu jamaatu faradhun kifaya, swala ya jamaa ni faradhun kifaya. Faradhun kifaya tuishaielezea ni kwamba hapa Dar es Salaam msikiti mmoja tu wakiswali jamaa basi wengine wote waliobaki hawana dhambi kama hawakuswali jamaa. Kama vile kuzika na kumuosha maiti ni faradhun kifaya. Akisimama mtu mmoja tu akamuosha, akamvisha sanda, akachimba kaburi, akamzika, watu wote hawapati dhambi, kwa sababu huyu kabeba jukumu la wote. Lakini maiti akikaa hapo akaharibika, watu wa mji huo wote watapata dhambi. Na faradhi na jamaa, swala ya jamaa kwenye madhehebu ya Imam Shafi ni faradhun kifaya. Ikiwa watu fulani wameswali jamaa, basi ambao hawakuswali jamaa hawapati dhambi. Yaani kila mtu akaswali peke yake peke yake hawapati dhambi. Lakini mji mzima usitokee hata msikiti mmoja ukaswali jamaa, watu wote watapata dhambi, kwa sababu jamaa ni shi'arun min sha'airi alislam, kwa sababu kuswali jamaa ni nembo katika nembo za Uislamu. Sasa watu wakiiacha wote watapata dhambi, wote watapata dhambi. Hii ni madhehebu ya Imam Shafi, tofauti na madhehebu ya mwanafunzi wake Imam Ahmad. Imam Ahmad kuswali jamaa kwake ni wajibu, lazima lazima uswali jamaa. Kama ukuswali jamaa, swala yako haikubaliki. Yaani watu wameswali jamaa, we ukwenda, alafu umefika unaswali hapo peke yako, we swala yako haikubaliki kwa madhehebu ya Imamu Ahmad. Madhehebu ya Imam Shafi, swala yako inakubalika. Madhali kuna watu waisha swali jamaa, hawa wametubebea mzigo. Sasa waliobaki mtu anaweza akaswali mmoja mmoja, hakuna neno. Lakini sio kwamba wewe ukiswali peke yako unapata thawabu kama walioswali jamaa. Sisi tumeelewana? Anasema kwa nini katika madhehebu ya Imam Shafi kuswali jamaa ni faradhun kifaya? Anasema liqaulihi taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa idha kunta fihim, we Muhammad ukiwa pamoja nao, fa aqamta lahumus sala, ukasimama nao kuswali, faltakum taifatun minhum maka, lisimame kundi, sio wote, lisimame kundi liswali pamoja na wewe. Kundi tu likipatikana kwamba limeswali jamaa, si ndio aya inavyosema? Likipatikana tu kundi limeswali jamaa basi. Na hii ilikuwa ni katika swala ya vita, sawa. Wa idha kunta fihim, wewe Mtume Muhammad ukiwa nao maswahaba zako, fa aqamta lahumus sala, ukasimama kwa ajili ya kuwaswalisha, sawa. Faltakum taifatun minhum maka, basi lisimame kundi liswali pamoja na wewe. Mungu akusema wote waswali pamoja na wewe. Na namna ya kuswali kwenye vita ni namna tofauti tofauti. Mtume kaswali namna tofauti tofauti kwenye vita, na inshallah atakuja kuelezea siku yake. Vita ambayo adui yuko mbele yenu, yuko hapo, adui yuko pale na nyinyi mko hapa, mnaswalije? Hamwezi kuswali yote. Wengine wanaswali, wengine wameshika silaha.
ili msije mkavamiwa kwa pamoja, mmesujudu adui akakuvamieni. Sawa? Kwa hiyo taifa ni sehemu ya watu tu, waswali pamoja na wewe. Akaleta ushahidi mwingine, waqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema salatul jamaati, swala ya jamaa afdalu min salati alfadh, ni bora kuliko swala ya mtu anayeswali peke yake, bisabi wa ishirina daraja, kwa daraja 27. Sawa? Swala ya jamaa ni bora zaidi kuliko swala ya mtu anayeswali peke yake kwa daraja 27. Sasa hii swala ya mtu peke yake kama ingekuwa haiswihi, vipi Mtume angesema hii bora kuliko hii? Huwezi kusema kitu bora kuliko hiki wakati hiki ambacho unakipigia mfano si bora. Yaani huwezi kupiga mfano wa kitu ambacho kimeharibika alafu kasema hiki bora. Sijui tumeelewana? Ni sawa sawa na kusema panga kali kuliko mti. Ukisema panga ni kali kuliko mti, wewe hujaliheshimu panga kwa sababu umefananisha panga na kitu kisichokata. Sijui umenielewa? Ukisema panga kali kuliko mti, maana mti haukati, asili ya mti haukati. Sasa Mtume hawezi kusema swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya mtu mmoja, wakati hiyo swala ya mtu mmoja yenyewe haikubaliki. Atasemaje ni bora? Maana unaposema bora, maana hivi vitu vinataka kukaribiana. Sasa unataka kuwapambanulia watu, lakini hiki ni bora zaidi kuliko hiki kingine. Sawa? Huu ni ushahidi wa madhhabi ya Imam Shafi kwamba swala ya mtu mmoja vile vile inafanya nini? Inaswihi na inakubalika, lakini unapata daraja moja. Walioswali jamaa wanapata daraja 20 na 27. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo huo ni ushahidi wa pili kwamba swala ya jamaa ni faradhun kifaya,